Tu kwamba Dodoma Jiji hii leo wametupa ushindani halisi kuelekea mechi yetu ya kombe la shirikisho barani Afrika. Unapokuwa na majukumu makubwa ambayo yanaukabili mbele yako, ukipata testi kama hii ya Dodoma Jiji inakupa kipimo halisi wapi unaelekea. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunawapongeza Dodoma Jiji, wamekuwa na nidhamu kubwa kwenye mchezo wa leo, wamekuwa na discipline kubwa kwenye mchezo leo, lakini mwisho wa siku Simba Sports Club kwa ubora wetu, kwa uwezo wetu, kwa maarifa yetu, ubora wa mchezaji mmoja mmoja, tumekwenda kuamua matokeo. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni ushindi ambao tumeridhika nao, ni ushindi ambao tumeufurahia, ni ushindi ambao tunasema alhamdulillah.
Hapo hapo kuja kwenye ubora wa mchezaji mmoja mmoja, tumeweza kuona uwezo wa Banda, lakini pia tumeona uwezo wa Chama, bila kusahau na Kagere. Unazungumzia performance ya wachezaji watatu?
Timu nzima ya Simba ukianza kuangalia ama kuelezea utakuja kubaini kwamba kila mchezaji anacheza vizuri kwa kiwango cha hali ya juu sana. Achilia mbali hao wa mbele ambao wamewataja. Beno David Kakolanya, mechi yake ya pili anacheza pasina kuruhusu bao hata moja, kiwango cha hali ya juu kweli kweli. Niseme tu kwamba ukiacha kwa Beno Kakolanya, ukija kwa mabeki wetu, achilia mbali Shabalala, tumeshamzoea huwa anacheza vizuri. Israel Patrick Mwenda, no Kapombe, no problem. Mwenda kafanya kazi yake kwa ufanisi. Pascal Segiwawa Sultan kwenye kiwango bora hii leo. Njoo katikati pale ni kuzuri. Njoo pembeni huko sasa kwa Sako pamoja na Banda. Hilo ndo balaa kubwa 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 kabisa barani Afrika. Sako anafungukia huku, Banda anapitia huku. Ni hatari. Huko tunakokuja, huko tunakoelekea, vijana wetu hawa wanazidi kushika kasi, wanazidi kupata momentum. Tunakoelekea huko ni kubaya zaidi. Kuna watu watapata mateso makubwa kwa sababu balaa linalokuja huko ni hatari. Unakimbizwa huku na Sako. Hujakaa vizuri unakimbizwa na Banda. Hujakaa sawa sawa, Chama anakuja na kupindua. Hujakaa vizuri amekutungua Kagere. Ni hatari.
Zungumzia wapinzani wako Yanga, kila mechi wao wanakuwa wanashinda, lakini pia Simba anakuwa anamfukuzia Yanga. Unaonaje uwezo wa Yanga, na maanisha watani wako wa jadi?
Hatumfukuzii Yanga, sisi tunafukuzia kilele cha ligi kuu. Sisi tunacheza kwa ajili ya kutimiza malengo yetu. Sisi tunacheza kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki wetu. Tunacheza kwa ajili ya kwenda juu pale kwenye kilele cha ligi kuu. Hatuangalii anayeshinda kashinda nani, tunachoangalia sisi mechi zetu tumefanya nini, tumemfunga nani, tumfunge nani, tuje tumfunge nani huko mbeleni. Kwa hiyo focus yetu zaidi tunaiangalia Simba Sports Club wenyewe kwa wenyewe, tunafanyaje ili tutimize malengo yetu.
Ukisikia neno linasema kwamba kila mechi ya Simba lazima penalti itokee, ukiwa kama msemaji unafikiri unaweza kuelekaje sawa, kwa sababu kila mechi ya Simba lazima penalti itokee?
Yes, swali zuri. Kwa nini penalti zinatokea sana? Kwa sababu ni moja tu. Simba tuna attack sana. Simba tunashambulia sana. Simba tunaliandama lango la mpinzani sana. Simba muda wote tunapumulia kwenye lango la mpinzani. Mpinzani ukimshambulia sana lazima atafanya makosa, lazima atakuchezea rafu, lazima ataunawa. Timu nyingine hazipati penalti kwa sababu washambuliaji wao hawaingii kwenye box la mpinzani. Kama hauingii kwenye box la mpinzani huwezi kupata penalti. Simba tunashinda kwenye box la mpinzani kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90, mpaka mpinzani anapagawa, mpinzani anafanya makosa, na ndio maana tunapata penalti. Na niseme tu kwamba kwa namna ambavyo Simba tunacheza tutapata penalti nyingi sana, kwa sababu sisi tunashambulia, tunacheza direct football. Mpira unatoka kwa kipa, kama ni Beno, kama ni Aishi, unakuja moja kwa moja hadi kwenye lango la mpinzani. Mpinzani ukimshambulia sana anapoteza concentration, anakuwa rahisi kufanya makosa. Makosa anayofanya sisi tunanufaika. Kwa hiyo niseme tu kwamba tutaendelea kupata penalti kwa sababu aina ya mchezo ambao tunacheza unaturuhusu kucheza kwenye eneo, kwenye box la mpinzani, na hapo tunachezewa madhambi, tunapata penalti.
Mashabiki wengi wa Simba wanahitaji kujua maendeleo ya mchezaji wao Shomari Kapombe, na mnakwenda kwenye mechi ya RS Berkane, mashindano ya kimataifa. Je, mtamtumia au bado anaendelea kuumwa? Wanahitaji kujua.
Kwanza ni watoe wasiwasi mashabiki wa Simba Sports. Shomari Kapombe, show me the way, mchezaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara NBC mpaka muda huu, hakuumia siku ile. Alijigonga na mchezaji wa biashara, akaenda akafanywa vipimo, ikabainika hakuna madhara yote ambayo ameyapata. Lakini kwa kuwa alipata mtikisiko wa kichwa, madaktari wakatoa ruhusa ya mapumziko ya siku 5. Kwa hiyo amepumzika kuanzia siku ya Ijumaa, Jumamosi, leo Jumatatu amepumzika.
Amebakisha siku mbili tu za mapumziko. Baada ya hapo Shomari Shomi Dhawai Kapombe atarejea kikosini na ikimpendeza Mwenyezi Mungu tarehe 13 dhidi ya RS Berkane kwenye mazishi ya RS Berkane tutakuwa naye.
Hebu tolea ufafanuzi kauli ya mazishi ya RS Berkane hapo.
Yes, Berkane tunakuja kumzika hapa. Hatuna mashaka naye hata kidogo. Tunafahamu Simba inapokuwa nyumbani kwenye michuano ya kimataifa, na hilo sio ajabu. Hapa uwanja Benjamin Mkapa kuna kaburi la Al Ahly. Hapa uwanja Benjamin Mkapa kuna kaburi la AS Vita. Hapa uwanja Benjamin Mkapa kuna makaburi mengi kweli kweli, watu tumewazika wa kimataifa. Anakuja RS Berkane, tunakuja kumzika, hatuna mashaka hata kidogo. Niseme tu kwamba hapo ndo kwenye michuano ya Simba. Hiyo siku ndo mtaiona Simba halisi dhidi ya RS Berkane. Niwaambie tu mashabiki wa Simba, tuje kwa wingi siku hiyo, tuje tumzike kwa pamoja. Unajua mazishi ya watu wengi yana raha yake.
Lakini maandalizi mpaka sasa yakoje kuelekea mchezo huo?
Tumemaliza mchezo wa leo dhidi ya Dodoma Jiji rasmi. Sasa kesho tunaanza safari ya maandalizi ya kumfuata RS Berkane. Kwa hiyo niseme tu kwamba vijana wetu wamemaliza safari hii dhidi ya Dodoma Jiji, wanapumzika kidogo siku ya leo. Kesho Jumanne tunaingia rasmi kambini Mbweni, tunaanza maandalizi ya kumvaa RS Berkane. Itakuwa ni balaa zito siku ya tarehe 13 hapa, na niwaambie tu wana Simba, kama ambavyo tuliwafanya wengine hapa kwa Benjamin Mkapa, hicho hicho kinakwenda kumtokea RS Berkane.
Mbio za ubingwa.
Mbio za ubingwa bado ni nyeupe sana. Hii ni raundi ya 17 na ligi na raundi 10 na raundi 30. Bado mbele yetu kuna raundi 13 sawa na alama isiyopungua 39. Tuna alama nyingi zimesalia mbele yetu za kuendelea kuipigania. Kwa hiyo Simba Sports Club tunaendelea kushinda kila mchezo ili kuelekea kwenye kutimiza malengo yetu ya kuchukua ubingwa wa 5 wa ligi kuu ya NBC. Hatuna mashaka hata kidogo, hatuna hofu hata kidogo na ubingwa. Bado tunaendelea kupambana na tunaamini kwa ubora wa timu yetu, kwa ubora wa kikosi chetu, kwa umahiri wa viongozi tuliokuwa nao, tunaamini kabisa ubingwa wa 5 tumsimbazi.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba pamoja na timu nzima.
Kwanza tuwashukuru mashabiki wa Simba. Mechi dhidi ya Biashara walikuja kwa wingi, ilikuwa ni siku ya kazi Ijumaa, lakini wakaacha shughuli zao wakaja kwa Benjamin Mkapa kuja kuiunga mkono timu yao. Leo Jumatatu dhidi ya Dodoma Jiji ni siku ngumu kweli kweli, siku ya kazi, lakini mashabiki wa Simba wameacha kila kitu, wamekuja kuiona timu yao. Tunasema asanteni sana kwa kutuheshimu, asanteni sana kwa kutupenda, nasi tunawapenda pia. Tumelimaliza hili. Tunaweka nguvu sasa kwenye mchezo unaofuata dhidi ya RS Berkane. Mchezo huo unawahitaji zaidi mashabiki kuliko kitu kingine chochote kile. Tumeruhusiwa mashabiki 35,000 kama mechi iliyopita dhidi ya ASEC Mimosas. Tunawaomba mashabiki wa Simba 35,000 tunawahitaji hapa kwa Mkapa, tuje tuwazomee, tuje tushangilie, tumnyoe RS Berkane kuanzia majukwani tumalizie uwanjani.